Nilisema wale watoto wanahitaji kutunzwa. Wewe uliowatafuta, tafuta namna ya kuwatunza. Mke wako, mke nimemgusa kwamba kama mke anajua, basi asimbane mumewe kuhudumia wale watoto kwa ajili ya laana ambayo itafuata familia yao. Kuja kuishi pale nyumbani ni ridhaa ya mama. Sasa wanaume wengine hata kutunza wale walioko ndani hatunzi, lakini bado anataka amletee mkewe mzigo na wale wa nje. Shindwa kwa jina la Yesu. Wanaume walinitumia meseji nyingi sana kwamba nimefundisha wajibu wa mume kwa mkewe, mbona sijafundisha wajibu wa mke kwa mumewe? Nililiacha hili somo kwa sababu mengi nimeshasema, lakini basi mimi ni nani hata nishindane na mwanaume? Sasa tunaenda hivi, tumesema kama vile magari barabarani, kila gari linapita upande wake, na ili magari yagongane ni kwamba mmoja anaacha njia yake anapita ya mwenzake. Kadhalika katika ndoa, kila mmoja ana barabara yake, na kila mtu akipita barabara yake mtaishi kwa furaha nyumbani. Sasa wajibu ulio mkubwa kabisa wa mke kwa mumewe, namba moja ni kumtii mume wake. Ukishaolewa, kutii sio hiari, ni lazima. Hilo ni neno la Mungu. Hakuna mke ataona mbingu na huku anadharau mumewe, hakuna kitu kama hicho. Tulisoma mafungu ya Waefeso 5:22, Wakolosai 3:18, lakini pia tukasoma Petro ya kwanza 3 fungu la kwanza, na tumesoma fungu la Waefeso 5:33, wala mke asikose kumstahi mumewe. Wanaume unapaswa kumstahi mumeo hata akifanya ujinga, ndiyo rohoni unaona kabisa kwamba hiki lakini yeye ni mfano wa utukufu wa Mungu, unapaswa kumstahi. Jambo la pili ambalo ni wajibu mkubwa pia wa mwanamke ni kuwa msaidizi wa mumewe, kumsaidia mumeo katika mambo yote ya kiuchumi, ya kiroho, ya kijamii, kila nyanja mke ni msaidizi. Sasa wako wanawake ambao yani pale nyumbani yeye ana kazi ya kuzaa watoto tu, hana msaada wowote. Mke wangu, unaonaje tufanye hivi au hivi? Ehe, kama unavyoona wewe baba. Kila kitu mume akiuliza, kama unavyoona baba. Mwisho wake mume hafanyi nini? Haulizi tena. Na hapa ni washauri vijana wa kiume ambao hawajaoa, kosea mambo yote, usikosee kuoa mke. Unaweza ukabadilisha mengine, lakini mke ukikosea, umekosea. Na ni vizuri sana, ni neno la Mungu kwamba uombe, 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 ufumbe macho yote mawili ili upate mke wa kufaa, la sivyo unaweza ukapata ndio kama huyu ninayesema. Ina maana hiyo ni small size. Ukijaribu kufitisha pale ambapo Mungu alitoa, kanapwaya hakakai, kale kaubavu ni kadogo. Au unakuta nyumba zina magomvi tu, unakuta mume amepata bonge la ubavu oversize, akijaribu kuliweka linamchoma, halikai. Angalia, utakoma. Tatu, ni wajibu wa mwanamke kumridhisha mumewe. Mridhishe mume wako. Yaani wewe ni mwanamke, kaa pale. Unajua Mungu amesema kwamba unapata msaidizi wa kufanana naye, a suitable. Ingia pale ufiti kila nyanja, mwanamke, ridhisha mume wako. Tunasoma Mithali 5:15. Mungu anawaambia wanaume wanywe maji ya birika zao wenyewe. Lakini pia Wakorinto wa kwanza 7:3-5 utasoma, mwanamke ridhisha mume wako. Jambo la nne ni wajibu wa mke kufariji mume wake. Tunasoma katika Mwanzo 24 na fungu la 67, lakini hapo tunakutana na habari za Rebeka. Neno la Mungu linasema Isaka akafarijika kwa kifo cha mama yake baada ya kumwoa Rebeka. Lakini tunamuona mwanamke mwenzetu aliyeshindwa kuwa mfariji. Huyu ni mke wa Ayubu. Utasoma Ayubu 2 fungu la 9. Wanawake wengi sio wafariji. Wanaume ndani yao nimesema kuna utawala. Ule utawala mara nyingine kama hana Yesu sawasawa anautumia vibaya. Ule mlango wa sita wa fahamu wa wanawake, wanaume huwa Ignore, hawautumii. Sasa unaweza ukamshauri mumeo jambo, lakini hiyo biashara mimi ninavyoona kama vile haitakaa sawa, kwani kuna nini? Na hata ukijiangalia mwanamke, sababu ya kumkataza mumeo huna, ila tu unaona kama mwanaume anafanya kile kitu kikiharibika, wake wacha Mungu haturudi kuwasimanga. Kiko wapi? Nilikwambia. Sasa mimi si nilikwambia? Wanaume hawaambiwi hivyo, yeye mwenyewe atakumbuka kwamba ulimwambia. Badala yake mfariji, kazi imeota mbawa, usijali mume wangu, Mungu atatupa. Biashara imeharibika, usijali switi, Mungu wetu ni mwaminifu. Anaumwa, usijali mume wangu, utapona kwa jina la Yesu, ninakuombea. Hatusemi huo ugonjwa hata babu yangu alikufaga kama huo huo. Jambo la tano ni kumfanya mumeo aheshimike katika jamii. Wow, hiyo ni sifa mojawapo ya mke mwema katika Mithali 31 na fungu la 23. Hivi huyu mama mume wake ni nani? Ha, mume wake ni huyu. Kuna wanawake tunatia aibu waume zetu. Hodi hapa, nimemkuta mama John, ehe, hayupo. Vipi kwani? Aha, sema tu vipi? Alikopa viatu, hajatoka yule anaingia mwingine. Alichukua kitenge, unatia aibu. Wakitafuta mama anayevaa vibaya ni wewe, wakitafuta mama anayekopakopa wewe, wakitafuta kamama ambako kanisani, kama ni kanisani huko sijui KKT, sijui kwa Wasabato, sijui ni wapi, hawakupi hata kazi yoyote, maana hufai kwa lolote. Unatia aibu kwa mumeo. Fanya mume wako aheshimike kwenye jamii, unavyoonekana kwa watu, unavyolea watoto wako. Wakitafuta vitoto vinavyokula kwa watu wa kwako, wakitafuta watoto wachafu wa kwako, unamwaibisha mumeo. Jambo la sita ni kuwa mshauri bora wa mumeo. Hebu uwe mshauri. Mume wangu, ninaona, unajua shida yetu wanawake ni hii. Nimewaambia mwanaume ndani yake kuna utawala. Kwa hiyo ukienda kama unaenda kwa mtoto wako, ukienda kama unaenda kumshambulia, anavaa gamba humpati. Wanaume hawatakiwi hivyo. Wanaume unaenda kidelila delila ndio unampata. Hivi mnaelewa kidelila delila? Hauendi tu hivi hivi, unaenda kidelila, hapo unampata. Tunasoma mfano mbaya wa mwanamke aliyemshauri mumewe vibaya, anaitwa Yezebeli katika Wafalme wa Kwanza 21 fungu la 7. Yezebeli ni mshauri mbaya kwa mumewe. Usiwe wewe. Ahabu alipopenda shamba la Naboth, eti akasononeka akaugua kwa sababu ya shamba la watu, alafu mkewe akamshauri kwamba sasa hiyo si ni rahisi, kwani ni nani anatawala? Si ni wewe? Akafanya mpango akamuua Naboth. Usifanye hivyo, uwe mshauri bora kwa mume wako. Lakini wajibu wa saba ni kuwa pambo la nyumba na chanzo cha furaha ya mumeo na familia kwa ujumla. Wamama, Mungu ametupa mioyo ambayo unatabasamu hata kama kule ndani unaumia. Niliwaambia wanaume wanapenda mwanamke mwenye uso unaotabasamu. Hebu uwe pambo la nyumba, unakaanga dagaa ukiimba vinyimbo, unapita unazunguka ukiwa mwenye furaha, mwanaume anajisikia vizuri. Tunasoma Mhubiri 9:9, wanaume wanaambiwa waishi kwa furaha na sisi. Ataishije kwa furaha wakati mwanamke haruhusu? Jambo la nane ni kulinda amani ya ndoa na familia kwa ujumla. Mithali 15 fungu la kwanza na la pili linasema, jawabu la upole hugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu. Jawabu la upole. Wanaume wana siri, ngoja niwaambie siri. Yaani mwanaume hata akikasirikaje, na waibia siri leo, anakasirika. Mwanamke ukienda kwa unyenyekevu, halafu unakatabasamu na yale macho yako ya kike, hasira yote inaisha. Umeshakosea, amekasirika, unamkazia macho, si anakasirika zaidi? Nenda na macho ya kike, unamwambia jamani, na wewe unakasirika upesi, yani hilo tu, pole basi, pole, usirudie, limeshaisha hilo. Jambo la tisa ni kuwa kiungo au daraja kati ya mumeo na ndugu zake na kati ya mume na jamii. Mwanamke apaswa kuwa kiungo. Wanawake wengi baada ya kuolewa tunatoa lile daraja, wa huko wa huko huko, wa huku wa huku huku. Usifanye namna hiyo. Fikiria wewe na mtoto wako.
Umemzaa kwa shida, umemlea, umesomesha kwa shida, alafu atakapooa eti pale nyumbani hamwendi tena kwa sababu ya huyu aliyekutana naye na meno 32. Wamama, hebu tuache kugombanisha watu, tuache kugombanisha familia. Jambo la 10 ni kumlinda mumeo na maovu yote ya dunia. Na tulisoma Yeremia 31:22 na tukaona mambo yanayolinda mumeo. Tukasema jambo kubwa kabisa, magoti ya mke. Wamama, mngejua siri ya maombi, mngeshikilia maombi. Hatuombi kwa sababu tuna shida, la. Tunaomba kwa sababu ni uhusiano wa mtu na baba yake wa mbinguni. Una raha, omba. Una shida, omba. Watu wengi sana anaenda kwa Mungu tu akiwa na shida. Hayo sio maombi. Maombi ni yale umestawi, huna shida yoyote, alafu unafunga na kuomba. Hata hivyo, watu hawafanyi mazoezi wakati wa vita. Wakati wa amani ndipo watu wanafanya mazoezi ya vita. Wakati umestawi, mama, maombi, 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 maombi. Kama tungejua hiyo siri wa mama, tungekuwa mbali. Sasa nilishafundisha yale mambo ya kulinda mwanaume, na hivyo huko sirudi tena. Badala yake niwakumbushe jambo hili ya kwamba ndoa ni kama nyumba tunazoishi. Ukipita kuangalia nyumba za watu, kila nyumba iko ya aina yake. Unajua ni nini? Wajenzi wa hiyo nyumba wao waliona wanataka nyumba ya namna hiyo. Unajua ile nyumba ulio nayo si kwamba umejenga vile kwa sababu una pesa nyingi sana, au si umejenga ile kwa sababu huna pesa, la, umejenga ile kwa sababu ndivyo akili yako ilivyofikiria. Kadhalika na ndoa. Ndoa yako iko hivyo ilivyo kwa sababu ya ninyi wawili, na hasa hasa mmoja. Ndoa yangu iko vile ilivyo kwa sababu ya mimi, sio kwa sababu ya yule, kwa sababu ya mimi. Ngoja niwaambie, ukikutana na mtu njiani, njia labda ndogo tu uchochoro, alafu unakutana na mtu amekunja ndita, nini kitatokea? Umekutana na mtu amekasirika, ile kukasirika, utafanyaje? Na we unakasirika alafu unampisha eh? Vipi ukikutana na mtu amechanua, anatabasamu, nini kinatokea? Na wewe unatabasamu. Kadhalika kwenye ndoa, Biblia inasema hivi, kama uso wa mtu katika maji, kadhalika moyo wa mtu na mwenzake. Unachokiona kwa mkeo, kwa mumeo, huyo ndio wewe. Huo ni mwangwi wako. Yaani vile unavyoona tabia za mumeo, tabia za mkeo, ndivyo wewe ulivyo. Umeshaona eh? Unaweza usielewe, maana unaona kwamba mbona mume wangu ana tabia mbaya. Hana tabia mbaya. Ili ujue kwamba hana tabia mbaya, mlikutana akiwa hivyo. Kama angekuwa hivyo ungemkubali. Na huyo mama alikuwa hivyo? Hakuwa hivyo, si ndio? Kwa hiyo umembadilisha mwenyewe. Kaa sawa. Haya masomo, kuna wengi anasema hilo la mke wangu, hilo la mume wangu. Unakosea. Chukua la kwako. Toka jangwani wewe. Ukishatoka jangwani atakufuata tu, mtatoka wote. Ndoa ndicho chombo kitakatifu ambacho Mungu anakitumia sana kutengeneza raia wake. Mabinti zangu, panga kwenda kuwa na mji mzuri. Tatizo ni hili, watu wengi wameamini kwamba ndoa za siku hizi, acha kabisa. Sio kweli. Huyo anayekwambia ni ya kwake tu, ndoa ni tamu na hazina shida yoyote. Ukiamini itakutokea vile unavyoamini, na wengi tunaishi vile tunavyoamini. Na niwaambie, ndoa pia haina uzee. Watu wazima huwa wanasumbua sana na wao, wamama watu wazima, wababa watu wazima. Ndoa haina uzee. Ili ujue kwamba ndoa haina uzee, nenda kamuulize Sara wa Ibrahimu, mwambie bibi, samahani, eti ndoa ina uzee vile? Atakwambia we, mimi ningejifanya mzee nisingempata Isaka uzeeni. Ndoa haina uzee. Kamuulize Elizabeti wa Zakaria, mama yake Yohana. Hebu ishini kama mke na mume.
Acheni tabia ya kuishi kama babu na bibi nyumbani. Babu bibi, babu bibi. Kisaikolojia unafunga kwamba oh, mimi bibi. Na unaishi kibibi bibi, unavaa kibibi bibi, unaekti kibibi, kila kitu kibibi, wakati wewe ni mke wa mtu. Tujikusanye, hawa wanaume wanatuhitaji sana. Yaani wanatuhitaji, wanahitaji kupetiwa petiwa. Na unajua mwanaume akitulia akili, anapata akili ya kutafuta pesa. Mumeo hana pesa kwa sababu hana utulivu wa akili. Yaani kila kitu mpaka abembeleze, kila kitu mpaka aende akaandike barua tena upya ya maombi wakati alishakuoa. Mpe utulivu wa akili, atafute mle uishi vizuri. Halo, hebu changamka wewe. Unaweza, na umepewa mdomo mzuri. Wanaume hao wanahitaji maneno mazuri. Yaani we kipara chako kizuri, yaani na hiyo miwani unapendeza mume wangu. Anahitaji hivyo tu. Unamsukuma sukuma baba, hujui amevaa nini. Mwanaume ni wako, anatoka nyumbani anafunga shati kama Blaza K. Cha huku kinakaa huku, huku kinakaa huku. Na nyumbani ana kamke ambako kangeweza kumvalisha vizuri. Mvalishe vizuri. Haupo sawa, lakini uko pale pale. Anatokaje? Wengine hata hajui amevaa nini. Anatokaje nyumbani hujajua amevaa nini? Na nilisema huyo ni mtoto wako asiyekuwa. Wengine wote wanakuwa, yeye anabaki tu anadeka hapo nyumbani. Hebu mdekeshe mumeo. Ukitaka faida ya mwanaume, kawaulize waliofiwa au walioachwa. Ukitaka faida ya mke huyo uliye naye unayemnyanyasa, kawaulize waliofiwa wakaoa tena. Kawaulize, watakwambia. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, wewe ni mwaminifu. Ninakuomba maneno haya yakafanyike mbegu njema ndani ya mioyo yetu, yakaote na kuzaa matunda ya wokovu. Kwa jina la Yesu, amina.